Kingine ni kwamba klabu ya Azam FC imeingia makubaliano ya awali na mchezaji Donald Ngoma kuichezea Azam kwa mkataba mwaka mmoja, lakini katika taratibu zetu za kawaida ni kwamba baada ya kuingia hii pre-contract na mchezaji, tulichokiamua au tulichokubaliana na mchezaji Donald Ngoma ni kwamba wiki ijayo tunampeleka Afrika Kusini kwa ajili ya kwenda kufanyiwa uchunguzi wa afya yake. Baada ya kufanyiwa uchunguzi ni kwamba majibu ambayo yatakuja kutoka Afrika Kusini ndiyo ambayo yatadetermine kwamba ataporudi mkataba wake utakuwa vipi. Kwanza akirudi kwamba afya yake ni nzuri, hana tatizo lolote, ni kwamba atakaa chini na uongozi kuweza kuingia mkataba mkubwa, aidha miaka miwili, mitatu, minne, itadependi na afya yake baada ya kuwa nzuri. Lakini kingine, kama Ngoma atakwenda Afrika Kusini akatibiwa akaonekana ana tatizo lolote, Azam Football Club imeshaamua kumchukua Ngoma, itamgharamia matibabu ili aweze kupona na ndani ya mkataba wake mwaka mmoja aweze kuendelea nao. Kwa hiyo tuseme tu kwamba tumeingia pre-contract na mchezaji huyo, kwa maana ya kwanza lazima tufanye vipimo vya afya ya mchezaji. Tukishajiridhisha atarudi Dar es Salaam na tutaingia mkataba mkubwa kutokana na jinsi gani program au tuseme majibu ya daktari yatavyoeleza afya ya mchezaji huyo.
Je, hapo kabla hamjaanza kumfuata, na sorry kidogo. Hiyo swali la pili. Vipi mlivyomuuliza mwenyewe Ngoma ni anajisikiaje na nini zaidi anaona kama labda kinamsumbua kwa sasa?
Ya Ngoma amekuwa very specific, amekuwa specific, amekuwa muwazi kwamba anajisikia kama kuna painful fulani anaipata endapo anapocheza. Kwa hiyo ile painful ambayo anaipata kwa muda mrefu bado hajapatiwa matibabu yale ambayo anatakiwa kupatiwa ili aweze kuwa vizuri. Kwa hiyo sasa akishaenda kule hospitali ambayo tunaitumia St. Parrot ya Afrika Kusini ndio hospitali tunaitumia kwa wachezaji wetu wote ambao wakipata matatizo wanapelekwa kule. Kwa hiyo tunatumaini kwamba Ngoma atakapokwenda kule na atapata matibabu, aidha kama ana matatizo, kama hana matatizo watasema kwamba ana tatizo dogo, anatakiwa afanye nini ili aweze kurecover na kupewa utaratibu wa kidaktari. Kwa hiyo ana painful ndogo ambayo amesema ambayo akicheza anaona inamsumbua.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.